Mkondo wa nane wa msururu wa gofu wa Johnnie Walker Road to Gleneagles uliandaliwa katika klabu cha gofu cha Kericho. Zaidi ya wachezaji gofu 100 kutoka vilabu vya Kericho, Nakuru, Kisii na Kakamega walishiriki kwenye mashindano hayo.
Raymond Keter aliongoza kikosi cha Kibet To, Joel Chebon na Ngetich Ignatus na kuibuka washindi wa jumla baada ya kujinyakulia alama 115. Nafasi ya pili ilitawaliwa na kikosi kilichoongozwa na nahodha wa klabu cha Kericho David Biegon na kilichowashirikisha Edward Masiga, Wesley Sale na Chris Bigen. Eric Mutai, Julius Rono, Patrick Cheruiyot na Patrick Langat walijinyakulia alama 113 na kumaliza katika nafasi ya tatu. Wakati huo huo, Billy Sambu alijinyakulia alama 32 na kushinda kitengo cha wanaume alama moja mbele ya James Kabiru aliyemaliza wa pili. Katika kitengo cha wanawake, Elizabeth Ngeni alijinyakulia alama 33 na kuibuka mshindi mbele ya Elena Wamboi aliyemaliza wa pili kwa alama 21.
So first series coming to Kericho. We have been fighting for it, but at long last, we have gotten it. And I will be very, very proud to see my players winning for that trip.
The turnout has been really good. I can't even believe we're almost about to hit the 1,000 mark. So of course, when we started, the reception has been fantastic, and even more so now, I'm even getting more excited as we get to the semi-finals and finals and seeing who's going to make it out to Gleneagles.
Mkondo wa tisa wa msururu wa mashindano hayo utaandaliwa Jumamosi hii katika kilabu cha Karen.